Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu tena United TZA, mahali ambapo unapata habari zote zinazohusu klabu yako pendwa ya Manchester United. Leo nataka tuzungumze kuhusu dirisha la usajili ambalo lilifungwa, tupitie kidogo tuone hali ya kikosi, lakini pia tuone hatima ya kikosi baada ya dirisha la usajili kufungwa hapo jana, na tuone kama klabu inaweza kufanya mpango mizuri kwa ajili ya dirisha linalokuja. Karibu sana, tuende tupitie habari hizi pamoja, lakini pia na update kuhusu Paul Pogba na Geovany Quenda ambao wameanza pia kutajwa kwamba wanaweza kuhamia katika klabu ya Manchester United. Nimekuandalia taarifa zote hizi hapa hapa United TZA, karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Na ikiwa unafuatilia utagundua kwamba dirisha la usajili la majira ya baridi, yani dirisha dogo la Januari, limefungwa hapo Jumatatu usiku na klabu ya Manchester United imekamilisha dirisha hilo kwa kusajili Diego Leon ambaye ni left back kutoka katika nchi ya Paraguay ambaye atajiunga na klabu katika Julai mwaka huu baada ya kufikisha umri wa miaka 18. Na miongoni mwa watu ambao wamejiunga na klabu kipindi hiki ni pamoja na Patrick Dorgu, left wing back ambaye ametoka katika klabu ya Lecce kule Serie A, pamoja na kijana Ayden Heaven ambaye amejiunga kutoka katika klabu ya Arsenal ambapo alikataa kusaini mkataba mpya. Kwa ufupi, dirisha lilifungwa saa hiyo, lakini pia tulifanikiwa kumwondoa Antony kwa mkopo ambaye ameenda katika klabu ya Real Betis, lakini pia Marcus Rashford ambaye alikuwa na skendo nyingi sana amefanikiwa kuhamia katika klabu ya Aston Villa. Sasa kwa nini Manchester United wameshindwa kufanya vizuri katika dirisha la usajili? Nitakwambia kwanza kwa nini nasema hawajafanya vizuri, kwa sababu ukilinganisha na hali ya kikosi na jinsi ambavyo, ukilinganisha na msimamo wetu kwenye ligi na jinsi ambavyo timu inacheza mpira, unaweza kuona kwamba bado timu iko na udhaifu mkubwa sana, hasa katika wachezaji kucheza katika mfumo wa Ruben Amorim ambao watu wengi hawajauzoea. Kwa hiyo tulitarajia kwamba katika hali ya kawaida lazima club ifanye enforcement ya kikosi ili kuweza kutayarisha timu nzuri kwa ajili ya Ruben Amorim, lakini kwa jinsi ambavyo wameapproach dirisha hili, inaonekana kabisa United mpango wao ulikuwa si kusajili, bali ilikuwa ni kujaribu kupunguza matumizi ya club kwa kuondoa wale ambao wanalipa mishahara mikubwa, lakini pia kuondoa wale ambao ni outcast wa timu ambaye hawana nafasi tena kama mtu kama Marcus Rashford, ili kujaribu kuandaa room kwa ajili ya dirisha ambalo linakuja. Kwa hiyo kwa ujumla dirisha hili ambalo limefungwa lilikuwa hasa, watafiti wa mambo wanasema kwamba Manchester walitumia dirisha hili hasa kama mipango ya dirisha lijalo, yani kuhakikisha kwamba wanapambana na issue za financial fair play na issue za PSR ili kuweza kuandaa mazingira mazuri ya kuweza kuspendi vizuri zaidi katika dirisha ambalo linakuja la kiangazi. Lakini ukiangalia katika performance ya club, kwa mfano katika nafasi ya ushambuliaji, ni jambo la kawaida kwamba tulistahili kupata mshambuliaji kwa sababu klabu ina Rasmus Hojlund na Joshua Zirkzee ambao ni namba 9 pekee yake tulionao, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo timu imekuwa ikicheza na kugundua kwamba tunakosa mshambuliaji ambaye anaweza kutupa magoli katika kila mechi, na hii imekuwa ni ugumu ambao Ruben Amorim anakabiliana nayo. Kwa mfano katika mechi dhidi ya Crystal Palace ambapo Ruben Amorim alimwanzisha Kobbie Mainoo katika nafasi ya ushambuliaji, si kwa sababu alikuwa anapenda kumwanzisha Kobbie Mainoo katika nafasi hiyo, lakini ni hasa ni kwa sababu alikosa mtu sahihi wa kuweza kumweka katika nafasi hiyo, na ilikuwa ni kama ujumbe kwa wamiliki, kwa kina Jason Wilcox, akina Omar Berrada, nikijaribu kuwaonyesha kwamba mimi nahitaji mshambuliaji na Rasmus Hojlund na Joshua Zirkzee peke yao hawatoshi, lakini klabu imefikia mwisho wa dirisha bila kusajili mshambuliaji. Sasa kibaya zaidi ni kwamba hatujasajili, lakini pia tumepunguza idadi ya washambuliaji. Antony ameenda Real Betis, Marcus Rashford ameenda Aston Villa. Manake ni kwamba katika kikosi cha sasa tumebakiza Amad, Garnacho, Joshua Zirkzee na Rasmus Hojlund. Hawa ni washambuliaji wanne kwenye senior squad ambao wamebaki. Assuming kwamba hawajaumia, manake utakuwa unaacha mtu mmoja tu bench. Si unanielewa? Yaani hapo tunasema kwamba watu wote wako fit. Yaani wote hao wanne wako fit. Manake katika kila mechi angalau kuna mmoja atakuwa anabaki bench. Manake unakuwa huna option ya bench ya kufanya ya kubadilisha mchezo. Lakini hapo ni kuassume kwamba wako fit. Lakini Ikitokea mtu kama Amad ameumia, manake hauna replacement. Ikitokea mtu kama Alejandro Garnacho ameumia, ameumwa kiafya, amepata changamoto yoyote, yaani mtu yote katikati ya washambuliaji wale wanne akipata changamoto yoyote, manake kwamba tutaanza kustruggle vibaya vibaya sana. Utakuta ni mambo yale ya Crystal Palace, na anamchukua Kobbie Mainoo anaweka nafasi namba 9. Kwa hiyo klabu nafikiri imefanya makosa makubwa sana. Ilipaswa kupambana kupata mtu kama Mathys Tel ambaye alikuwa anapatikana kwa mkopo. Lakini taarifa ya leo imesema kwamba Manchester walidiscuss na Bayern Munich, na Bayern walitaka euro milioni 10 kama ada ya mkopo ambao hautakuwa na kipengele cha kumnunua. Na United wakasema kwamba kwa sababu ya kubana matumizi wakaona kwamba sio dili zuri kulipa euro milioni 10 kwa ajili ya kumchukua mtu kwa mkopo ambaye pia hawana uhakika kama atawasaidia, lakini wakati huo pia wakijua kwamba ataondoka baada ya tu ya msimu huu kuisha. Unaweza kusema kwamba ni sahihi kufanya hivyo kwa njia moja kwa sababu ya za kifedha na kama hivyo, lakini bado INEOS hawana kisingizio katika hali kama hiyo. Walipaswa kujua kwamba wanapomuondoa Marcus Rashford, wanapomuondoa Antony, lazima watafute replacement. Ruben Amorim atakuwa alikubali kuondoka kwa Antony, atakuwa alikubali kuondoka kwa Rashford, lakini nafikiri hakuambiwa kama atapewa replacement. Ikiwa angeambiwa, nafikiri nafikiri alijua atapata replacement. Hakuna kocha duniani ambaye atakubali kubaki na washambuliaji wanne katika nafasi ya watu watatu. Maana yake ni kwamba atakuwa na, kwa sasa hivi kwa ufupi, katika nafasi ya ushambuliaji, maana yake tuna kikosi ambacho ni dhaifu zaidi kuliko na kikosi ambacho tulikuwa nacho kabla ya dirisha hili kufunguliwa. Kwa hiyo kwa ufupi, dirisha hili limeenda vibaya sana kwa sababu kubwa, kwanza issue za financial fair play, na issue ya pili ni issue za kifedha ambazo Manchester United tumekuwa tukikabiliana nazo za PSR, Profit and Sustainability Rules, ambazo inaonekana United wamefanya biashara nyingi ambayo imezaa hasara kubwa karibu pauni milioni 300. Kwa hivyo hawaruhusi tena kuongeza hasara juu ya hasara. Wanahitaji kwanza kuuza ili angalau waweze kufidia kidogo hasara iwaruhusu kuweza kuspendi zaidi, na ndio maana Kobbie Mainoo, Alejandro Garnacho waliweka sokoni, si kwa sababu walitaka kuweka sokoni, lakini walikuwa wanaamini kwamba wakiwauza hawa wachezaji wawili wao itakuwa ni option ya kusaidia kupunguza madeni na hivyo kuweza kukidhi vigezo vya PSR ili waweze kusajili wachezaji wengine, lakini jambo hilo likakwama. Personally mimi am happy, na miongoni mwa taarifa ambayo nimesoma leo ameandika Raoul Whithill wa The Athletic, Manchester Evening News, amesema kwamba kitendo cha Alejandro Garnacho kubaki katika klabu na kushindwa kuondoka kwenda Chelsea au Napoli kimeleta utulivu mkubwa katika squad, lakini pia katika viongozi wa Manchester, kwa sababu waliamini kwamba itakuwa ni ngumu kumreplace, lakini pia waliamini kwamba wasingeweza kuuza story yoyote kwa mashabiki kaielewa ya kukubali kumuuza kijana mwenye kipaji kama Alejandro Garnacho au Kobbie Mainoo. Kwa hiyo jambo hilo limeleta utulivu, na mimi binafsi pia kwangu mimi nimeridhika kuona kwamba angalau Alejandro Garnacho amebaki, kwa sababu unapompoteza mtu kama Marcus Rashford, Antony alafu na Garnacho kimpoteza, kwa kweli unakuwa unazidi kudhoofisha kikosi na unampa kazi ngumu sana Ruben Amorim. Kwa sasa hata hivyo, hadi sasa hivi kwa ufupi naona kama vile Ruben Amorim ameshafungwa kitanzi, kama anasubiri kufeli, kwa sababu kikosi alichonacho ni dhaifu kuliko kikosi ambacho alikuwa nacho alipokuja. Maana ni kwamba atapitia hali ngumu sana katika siku za usoni. Mipango ya kikosi itakuwaje katika siku ambazo zinaendelea? Mimi nafikiri sasa hivi huenda wakaanza kurely kwenye vijana wa academy akina Chido Obi-Martin ambao wanaonekana kufanya vizuri sana kwenye academy, labda wanaweza kuanza kuwa dakika za kucheza ili kuona kama wanaweza kusaidia angalau katika kikosi cha timu ya wakubwa. Hizo ni taarifa ambazo zinazungumza kwamba huenda kama Chido Obi-Martin, lakini pia Biancheri anaweza akapewa nafasi ya kuanza timu ya wakubwa kuona kama wanaweza kuimprove angalau katika upande wa timu ya wakubwa. Lakini pia United walitamani sana kumuondoa Eriksen, Casemiro, lakini pia hawajafanikiwa. Piece of business maana ni kwamba pia bado uwezo wa kunegotiate kutoa wachezaji pia bado ni uwezo mgumu sana. Kwa upande wa wamiliki nafikiri kwa wamefanikiwa kwa sababu unapomuondoa Rashford vile wanalipa asilimia karibu 75 ya mshahara wake, manake wamepunguza sana mzigo kwenye pesa, madeni. Lakini pia Antony pia Betis wanalipa asilimia 80 ya mshahara wake na bonus, manake ni kwamba kwenye vitabu mambo yao yanaenda vizuri kwa upande huo. Kwa hiyo wao wanaweza wakaona kama wamefaulu lakini kwa ufupi, kwa hali ya ujumla kikosi kwa kweli hali ni ngumu sana kuliko ambavyo ilikuwa. Na mimi nakwambia wewe kama shabiki mwenzangu, lazima tujiandae kisaikolojia kwa sababu timu yetu inaenda kupitia hali ngumu kuliko ambavyo tunaweza kuwazia.
Watu ambao wameondoka walikuwa ni muhimu, lakini pia kikosi kinazidi kuwa dhaifu kwa sababu ya depth ambayo tunakuwa nayo. Habari nyingine mbaya ni kuumia kwa Lisandro Martinez ambaye pia ameumia, msimu wake umeishia hapa, hatakuwepo tena katika msimu mzima. Maanake ni kwamba tunamkosa msimu mzima, na hii ni taarifa mbaya sana kwa sababu maanake ni kwamba alikuwa ameshakuwa mtu muhimu sana kwenye kikosi cha Ruben Amorim. Ukiangalia performance yake hivi karibuni imekuwa ni performance ya kiwango cha hali ya juu sana. Amekuwa akihusika sana kwenye magoli mengi, kwenye kufunga, kutoa assist, kupiga pasi za mwisho. Amekuwa ni mtu ambaye ni kama amefiti vizuri kwenye mfumo wa Ruben Amorim, hasa kwenye kupiga pasi katika ule upande wa kushoto. Ameumia na msimu wake umeishia hapa. Nafikiri Antony pia, nafikiri pia Martinez pia atakuwa kama Luke Shaw. Ile jeraha ambayo alipata msimu uliopita, nafikiri kukaa nje msimu mzima, nafikiri litamfanya hawe anaumia sana, sababu inaonekana kama ni jeraha lile lile limejirudia. Kwa hiyo huenda pia naye akawa injury prone hivi karibuni kama vile ambavyo alivyo Luke Shaw, kitu ambacho ni habari mbaya, kwa sababu mtu kama Martinez ni senior mzuri sana kwenye klabu, ni kiongozi mzuri sana kwenye backline, ni warrior, ni mtu ambaye anapigana sana kwenye timu. Tunahitaji watu kama wale kwenye timu. Ukiwapunguza watu kama wale, maana yake unapunguza sana watu muhimu sana. Sasa kwenye defense hapo tunashumu Maguire hajaumia, De Ligt hajaumia. Ikitokea mtu yote kaumia pale, maana yake tayari ni tatizo. Lakini kwa upande mwingine tuje kwenye positive side, tumefanikiwa kumpata Patrick Dorgu ambaye mimi naamini kabisa kwamba anakuja kubadilisha kwa sehemu kubwa sana katika mfumo wa ushambuliaji. Ukiangalia Diogo Dalot msimu huu ambaye anatumika kama wingback amefanikiwa kupata tu goli moja, Martinez ana assist moja, lakini ukiangalia katika timu ya Sporting ma wingbacks wana assist mpaka 15 katika mfumo wa Ruben Amorim. Maana ni kwamba ma wingbacks ni watu muhimu sana kwenye mfumo wa Ruben Amorim, lakini wakiwa hawapo maana ni kwamba au wakiwa hawana uwezo wa kufanya vizuri kwenye hasa kwenye attacking scenarios, maana yake wanakuwa wanafanya timu yake isicheze vizuri kama vile ambavyo yeye anapenda icheze. Kwa hiyo hilo Patrick Dorgu ikiwa atakliki vizuri, nafikiri anaweza kawa mtu muhimu sana kwenye mpango mizuri sana ya Ruben Amorim. Nasikia mipango ya klabu katika dirisha lijalo ni kuhakikisha kwamba wanamuondoa Eriksen, Casemiro, Lindelof, Rashford na Antony ili kuweza kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya dirisha hilo kusajili. Na miongoni mwa target zao kubwa sana wamesema kwamba wanataka kumsajili Victor Gyökeres au mshambuliaji mwingine ambaye wana uhakika anaweza kudeliver goli angalau 30 kwa msimu, lakini pia na mpango wa kumsajili right wing back mwingine ambaye anaweza kucheza katika nafasi hiyo vizuri kabisa, ambaye anatajwa sana ni Giovanni Quenda, ambaye pia anajua kuwa na release clause, kipengele cha kununua kwenye mkataba ambacho kinatajwa kuwa thamani ya euro milioni 100, lakini inasemekana kwamba United wanaweza kunegotiate na kuweza kununua kwa euro milioni 60 ambayo ni kama paundi milioni 45 hivi. Kwa hiyo inaweza kuwa deal nzuri sana ambayo linafanywa katika kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo watafiti wa mambo wanasema kwamba dirisha hili hasa United wametumia hasa kujipanga kwa ajili ya kufanya usajili wa dirisha ambalo linakuja la kiangazi. Kwa let's hope kwamba on the positive side kwamba hili dirisha halijawa zuri kwetu, timu ibaki dhaifu, lakini basi wanajiandaa kwa ajili ya dirisha ambalo linakuja. Maana tuna hope kwamba watalifanya vizuri dirisha la kuja, watawahi mapema kufanya usajili na kuweza kumpa timu Ruben Amorim ambayo anahitaji. Lakini kwa msimu huu nafikiri washabiki wenzangu, tujiandae kisaikolojia, timu hii ni mbovu na tutaendelea kuteseka kadiri hali ambavyo inazidi kuwa, na huenda tukapata wakati mgumu zaidi kuliko vile ambavyo tumepitia katika msimu huu. Tupambane tu tusishuke daraja, lakini angalau tukiweza kupata Europa, angalau tucheze UEFA mwakani, itakuwa ni plus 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 kubwa sana katika msimu huu. Lakini otherwise window imekuwa window mbaya, lakini pia katika msimu huu tumekuwa na msimu mbaya. Kwa nafikiri sitarajii msimu kuendelea kuwa bora, natarajia msimu utaendelea kuwa mbaya zaidi. Na hope kwamba huenda tusishuke daraja. Hilo ndio kitu pekee ambacho nina hope katika msimu huu. Basi nilipenda tuzungumze machache hayo kuhusu taarifa za usajili, lakini pia kuna taarifa kuhusu nimeshakwambia kuhusu Giovanni Quenda ambaye anatajwa kwamba Manchester wapo tayari kuongea na Sporting Lisbon kuweza kuona kama wanaweza kumpata kwa euro milioni 60, na inafahamika kwamba kutokana na mahusiano mazuri ya klabu basi dili hilo haliwezi kuwa na tatizo lolote. Lakini pia kuna taarifa kuhusu Paul Pogba ambaye nimeona baadhi yenu mkiniandikia ujumbe mkiulizia kuhusu Paul Pogba ikiwa anajiunga na klabu ya Manchester United. Taarifa hiyo sio ya kweli, naomba nikuthibitisha kwamba sio ya kweli na bado Ruben Amorim ana mpango wa kumleta Paul Pogba. Hata hivyo, Rio Ferdinand leo katika podcast yake amesema kwamba ingekuwa ni yeye Ruben Amorim angependa ampe nafasi Pogba na labda anamuita aje afanye mazoezi klabuni, alafu aone kiwango chake kimekuwaje, na akiona kinamfaa basi anaweza akampa nafasi ya kuweza kujiunga na klabu hiyo. Lakini so far hakuna taarifa rasmi yoyote ambayo inahusianisha Pogba na kujiunga na klabu ya Manchester United. Lakini kumbuka kwamba Pogba ni mchezaji huru na anaweza kusajiliwa muda wote na klabu yoyote, madamu kwa sababu hana mkataba na klabu yoyote ile, hahitaji kusubiri dirisha lifunguliwe ili aweze kupata timu. Kwa hiyo maana yake yule mwezi Machi ataanza kucheza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anaweza kawa huru kusajiliwa na klabu nyingine yoyote kwa sababu sasa hivi ni free agent. Basi hizo ni taarifa ambazo nilikuandalia jioni leo, lakini pia nimezungumza angalau maoni yangu kuhusu kile ambacho kimeendelea katika dirisha hili la usajili. Hapo chini kwenye comments niandikie maoni yako ya kile ambacho unaona kuhusu usajili na pia hasa mipango ya Ruben Amorim kuelekea mwisho wa msimu huu. Lakini pia usiache kutufuata kule Instagram, katika mtandao wa X na TikTok, kote huko tunapatikana kwa jina hilo hilo United_TZA, na hapa YouTube usiache kulike, kushare na kusubscribe.
Dive into the world of sports with United TZA.